Nimesikia wameleta hapa mada ati viongozi wenye tunachagua wanatufanyianga nini. Nataka niwaambie kitu imeharibu Kenya ni kitu moja, ni ukabila na mambo ya chama. Unajua kitu ingine iko hapa, tunaletuanga kama sisi Luo Nyanza, tunaletuanga viongozi wenye hatutaki. Unapata Luo Nyanza tunachaguanga viongozi wenye wanatetea chama, si viongozi wenye wanatetea wananchi. Kama Luo Nyanza tukikaa sana sana tukiangalia, mostly viongozi wenye wako kwenye Luo Nyanza ni watu wa kutetea chama, si kwa kutetea wananchi. Ukiangalia hapa bunge la wananchi Jacaranda hapa, unapata viongozi wa, kama unaweza pata Mkikuyu ama Masai ama Mnandi na anasaidia mtu wa bunge la Jacaranda hapa, lakini jamii ya Jaluo haiwezi kusaidia. Hata jamii ya Mjaluo anangojea ukufe na kununulia sanduku. Jamii ya Mjaluo anangojea uumie aende kulipia bili ya 150,000, lakini unaingia nayo kwa nyumba, umetoka hospitali, utakula hakuna na una hata kitu ya kulipa nayo rent. Umekaa kwa jela miezi 5 umetolewa. Nikuulize swali, utaenda kulipa pesa gani ya nyumba? Sasa viongozi wetu wanatakanga kutoe aende akuje hapa apige naye picha, nilitoa Kidero. La, akisha kutoa mambo yake imesahau hivyo. Hiyo ndio viongozi tunajakuanga Luo Nyanza. Sasa mimi nataka niambie jamii ya Wajaluo, 2027 tukichagua viongozi tusiangalie chama. Hii mambo imeharibu ni suit. Atikaunda suit. Raundi tupigeni madoadoa. Mtu akuje na chama ya mende, akuje na ya malaya, tutampigia. Kitu moja, bora tuangalie atatufanyia nini. Atatufanyia nini? Ukiangalia, mimi saa zingine nafanyanga example na Kidero, former governor wa Nairobi. Ukiangalia former governor Kidero, ukiangalia goons wa Kidero wote wako na plot, lakini angalia goons wao wengine wako na nini? Kitu wako nayo ni kukuthreaten, ati watakuua. Anakuwa anaishi kwa nyumba ya mabati.
Yawa.
Na anatembea na patipati kama mganga. Anakuthreaten. Mimi nataka niwaambie example. Kuna jamaa alikuwa anaishi hapo Moshi, alikuwa anaitwa Dimore. Alikuwa guni wa Kidero. Anaishi kwa ploti. Ni mlevi lakini anaishi kwa ploti yake. Akienda anabisha kwake. Lakini wewe ukitoka hapa unaenda kubisha kwa nani? Unaenda kubisha tu kwa Kikuyu mwenye unadharau, utaenda kuishi kwa nyumba ya Mjaluo. Nataka niwaambie jamii ya Waluo na Wajaluo, tuchange siasa yetu. Unapata wa jamii ya Waluhya wao wameangalia tu Mudavadi na Wetangula na Atwoli. Anatembea akijaribu kubeba kichwa hivi, tena wanampiga. Huyu kijana mdogo raundi amejaribu kutoa makucha, pia bado wanampiga. Hata utapata wenye walipiga Salasya hata si jamii ya Wajaluo, maybe ni Waluhya wao wenye mtakie mazuri. Unajua kitu ya mjuangi, Wajaluo na Waluo wanaongea lugha mbili. Kama mimi naweza ongea Kiluhya, Murie, Malai, niongee Kijaluo. Sasa naweza enda kupiga Salasya ufikiri ni Mjaluo ndo amempiga. Kumbe Jaluo, kumbe si Mjaluo, ni Mluhya. Na mimi nataka niambie, kama wewe uko na shida mheshimiwa, malizana na yeye huko. Sisi msituletee shida zenye tupigane na Waluhya ama na kabila nyingine. Hiyo ni yenyu. Kwa sababu kabla mtu wa kwetu hajanisaidia, mjukuu wa bunduki atanisaidia hapa. Na mjukuu.